Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaadi. Kwa mara nyingine tena tumerudi kwenu nyinyi watazamaji wapendwa, kuwafahamisha ya kwamba kama mlivyoona katika kipindi kilichopita ni kuwa tumeweza kuja na shilingi 224,000 kwa minajili ya kupeana na Abdallah Awadh ili aweze kusupply maji kwa vijiji ambavyo viko karibu na eneo kama hili la Mokowe na Hindi, takriban vijiji 31 au 32. Kile ambacho napenda niseme kuwaambia watazamaji wapendwa ya kwamba lau ikiwa tutatukua mfumo kama huu, basi tutakuwa kila siku tunachangia pesa zaidi ya hizo kwa minajili ya kusupply maji katika vijiji kama hivyo. Lakini ikiwa tutatukua uamuzi wa kuweza kuchangia ili tuweze kuchimba visima au kuongeza visima zaidi katika eneo kama hili ambalo limeandaliwa kwa minajili ya kuchimbwa visima na ndugu yetu Abdallah, basi itakuwa ni wepesi sisi kusambaza maji na itakuwa pia gharama ni ndogo. Hapa kuna visima vinne ambavyo kwamba vimeweza kuchimbwa, lakini anavyosema ndugu yetu ni kuwa leo kama tutaongeza visima vitatu na pia tanki mnazoziona hapa ni sita, lao kama tutaongeza tanki nane, basi bila shaka kutakuwa na wepesi katika kusambaza maji kama hayo, na pia gharama ya kusambaza maji itapungua, haitokuwa kama vile ilivyo hivi sasa. Lakini yote inshallah tutamsikia mwenyewe atazungumza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa mara nyingine tena, kwa majina naitwa Abdullah Awadh. Hapa tuko katika maeneo ya prison ambayo hapa ni mahali ambapo kwamba kunapatikana maji ya tamu. Sehemu hii sio sehemu yoyote katika maeneo ya yetu ya Lamu County ambayo yanapatikana maji tamu, isipokuwa maeneo haya na sehemu zile ambazo tunapeleka kutoka hapa takriban ni kilomita 10 mpaka 13 mpaka 15, inategemea zile sehemu vile zilivyo. Tumejaliwa alhamdulillah kuweza kuchimba visima hapa vinne ambavyo vitatu kidogo vimebadilika maji na kimoja ndio tuko katika hali ya kukiangalia mpaka sasa kinatoa maji mazuri alhamdulillah. Kutokana na changamoto iliyoko hapa, tuko katika hali ya kuangalia ule unafuu, ni njia gani ile ambayo tutaweza kuwafikishia jamii na iwe zile expenses ni zimekuwa ndogo ama zimekuwa kwa uchache, tusiwe ni wenye kuomba kila wakati. Kutokana na moto kuweko na kutokuweko na kutokana na ukosefu wa kuwa na zile sola, tutakapo kuweza kuongeza tanki 8 mahali kama hapa, na tutakapo kuweza kuongeza visima vitatu mahali kama hapa, na tutakapoweza kuondosha tatizo hili kwa jumla, ni pale tutakapokuweza kupata mashini ile ambayo itakuwa inasafisha maji pale pindi kisima kitakapobadilika, kwa sababu yanapobadilika hayawi kwamba ni chumvi kabisa, lakini yanapobadilika yanakuwa yani huwezi kukunywa ama hayawezi kuwa sawa na yale mengine. Hii ni moja katika uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Kila hatua yetu tunayokwenda ni kwa ajili Mwenyezi Mungu ndo anayotuongoza katika kupunguza gharama. Badala ya kununua maji kila siku shilingi 2000, kila siku shilingi 2300, kwa kuwa na kisima ama kwa kupata mahali pa kuchota sisi wenyewe, basi itakuwa ni unafuu mkubwa na hatutokuwa ni wenye kuomba kila siku. Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao watakao kuona na kusikia audio hii waweze kujua ni vipi tutaweza kupanua fikra ambayo itaweza kutufanyia usahali, ili kila mwaka, kila miezi tuendelee kuhudumikia jamii na vile vile gharama izidi kupungua. Nafikiri paka hapa. Shukran, jazakumullahu khair.
Na kwa wale ambao walioniuliza mara nyingi na wakiniambia kwamba kwani haiwezekani katika vijiji hivyo 31 au 32 kuchimbwa visima, tunapenda tuwaambie kwamba sehemu kama hizo au vijiji kama hivyo imeshindikana, yani kupatikana maji, na yakipatikana maji basi inakuwa ni chumvi ile chumvi. Kwa hivyo maeneo ambayo kwamba ni afadhali hata kama yatabadilika yawe chumvi, lakini iwe ni afadhali ni maeneo kama haya ambapo kwamba Tukiweza kuongeza hivyo visima vitatu, na kama tulivyotangulia kusema haya mambo mengine ya tanki na mashine ya kusafishia ikiwa imebadilika kidogo, basi itakuwa tumeweza kutatua tatizo kama hili.
Pamoja na hayo hapa prison, pale ambavyo tunafaidika kama tulivyopata nafasi hii ya kuweza kuchimba visima. Ardhi hii si yetu, ardhi hii tumefanya kupewa kutokamana na kuonekana na juhudi zetu kutumikia jamii. Maji haya yanatusaidia community na maji haya vile vile yanasaidia prison kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu ardhi hii kama ni yao wametupa, lazima na wao wapate unafuu kiasi fulani ya maji kutokana na hali na kiangazi kilivyo. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.